Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema wataendelea kumsubiri mpaka atakapopona kijana aliyejulikana kwa jina la Julius Gervas aliyejaribu kujiua baada ya kutekeleza tukio la mauaji ya msichana aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha St. John Winfrida Michael aliyeuawa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Gervas anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kamanda Otieno amesema kwamba wataendelea kumsubiri mpaka pale atakapopona na ndipo watapomfikisha kwenye vyombo vya sheria. Hii hapa ripoti fupi, Kamanda Martin akizungumza kupitia njia ya simu.
Ni sahihi, tukio la mauaji lipo na lilipotea tarehe 7 mwezi wa 9 majira ya saa 4 huko mtaa wa Kikuyu Mission. Kuna mwanamama mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Winfrida Michael, yeye ana miaka 24, ni mwanafunzi wa St. John's University na alikuwa anasomea diploma ya maabara. Huyu Winfrida aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni na mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Julius Gervas. Julius Gervas yeye ana miaka 26 na ni medical laboratory katika ya Bihawana. Huyu ni Msukuma, lakini kiini cha tukio hili inasemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tumemkamata, ila kwa sasa hivi yuko hospitali ya rufaa Dodoma akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Baada yeye mwenyewe baada ya kufanya hili tukio, basi akawa amejifungia kwenye chumba cha huyu marehemu, na yeye akawa amejeruhiwa kwa kutumia kitu cha kali maeneo ya tumboni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na yeye anaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya nani hapo hospitalini hapo kwa ajili ya kupata matibabu, lakini bado tunaendelea na uchunguzi ili basi mwisho wa siku na yeye akishapata nafuu hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Hao wanasemekana tu kwamba walikuwa ni mahusiano, hatujaweza kujua kama walikuwa wanaishi pamoja na namna gani, lakini walikuwa ni mahusiano tu na ya kimapenzi, kwa sababu kiini ya tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo baada ya kunani hivi kumuua mwenzie, na yeye akawa amejaribu kutaka kujidhuru, lakini bahati nzuri tukawa tumewahi hapo, tumemchukua, tumempeleka hospitali ili aendelee kupata matibabu, wakati bado tunaendelea na uchunguzi wa swala hili, ili mwisho wa siku basi na yeye aweze kufikishwa mahakamani ili aweze kukabiliana na hii kesi ambayo inamkabili. Kitu ambacho tumejipanga kwa kweli, kwanza ni kutoa elimu, tutoe elimu kwa jamii inayotuzunguka, tutoe elimu kwa vijana kuhusiana na masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo. Pale unapokuwa tayari unaona kwamba ni mtu ambaye unaweza kuwa na mahusiano, basi tujitahidi. Yanapotokea tofauti za hapa na pale, ni vizuri ni kutafuta mwafaka ili basi muweze kuweka sawa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kama mnashindana kabisa, basi ni vyema tu mkaachana, kila mtu akaendelea na biashara zake kuliko kuchukua maamuzi haya ya kuanza kujeruhiana na kuuana na vitu kama hivyo. Wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, tuendelee kuwaelimisha vijana wetu hasa kuhusiana na masuala ya mahusiano. Tuelimishe ili basi kama unaona kwamba bado hujawa tayari kwenye masuala ya uhusiano, ni bora usubiri mpaka muda mwafaka utakapokuwa umefika.